Habari mtazamaji wa NDITI Online TV, leo nakuletea kitu hapa nyingine tena inahusiana na meli ya Titanic. Titanic meli kubwa kabisa kuwahi kutengenezwa katika ulimwengu huu na ikiwa imeshika moja ya chati ya meli za juu kabisa kuwahi kutengenezwa. Sasa hii meli bana ilikuwa ni meli ya Kiingereza tuseme. Naona ilizama, ilikuwa tarehe 15 Aprili mwaka 1912. Naona baada ya kugonga ile barafu ngumu kabisa kabisa katika bahari ya Atlantic ikapelekea kuzama. Naona ilikuwa ikitokea Southampton kuelekea Uingereza. Ilikuwa ikitokea Southampton Uingereza pale, ilikuwa inaelekea New York pale Marekani. Ikiwa mbeba abiria 2224. Naona inasemekana watu 1500 walipoteza maisha pale pale kwenye ile meli. Lakini ukiangalia hii meli iliweza kuzama, ilikuwa imetengenezwa na kampuni ya White Star Line. Lakini nini kiliwauma sana wazungu mpaka wakachukia sana kuzama kwa meli hii? Watu wengi wanafikiria kwa sababu ya ukubwa wake, lakini nje ya ukubwa pia hii meli ilizama na ilikuwa imebeba matajiri wakubwa sana na mali nyingi. Kwa hiyo walikuwa wanahama kutoka kule Uingereza kuelekea Marekani na Canada kutafuta maisha mengine ya kibiashara, mabilionea wale. Sasa unaona ndio kilichowauzi pia wazungu bwana kuzama kwa hii meli, meli kubwa sana. Sasa hii meli bwana ukiangalia stori zake ni nyingi sana zimeandikwa hapo, lakini meli ilikuwa ya kifahari sana. Ilijengwa ikiwa na vitu vingi sana, ikiwa na sehemu za gym, swimming pool, smoking rooms, migahawa, vitu kama hivyo, sehemu mbalimbali, kila kitu kinapatikana mle ndani, unaona. Lakini pia ilikuwa na nguvu sana za kimtandao, yani uwezo wa kufanya mawasiliano na sehemu za nje, ilikuwa ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo meli bwana ikawa imetengenezwa, lakini itengenezwa ikiwa wazungu wanasema unsinkable, yani ilikuwa haina uwezo wa kuzama, yani wanasema ilikuwa imetengenezwa kiimara mno, milango imara, kupitisha maji ilikuwa ni ngumu, lakini wakasema pia ilikuwa ina vitu vingi ikiwemo lifeboat. Japokuwa siku hiyo inapakia inasemekana ilikuwa ni overload sana, sababu lifeboat hazikuonekana kama ni nyingi sana, na zile lifeboat zilikuwa ni lifeboat ambazo za kisasa sana, unaona. Kwa hiyo jamaa wakaziweka kule lifeboat zile, lakini inasemekana kwamba hazikuwa na wingi wa kutosha, kwa sababu unajua lifeboat zote zingeweza kuchukua watu 1700 178 tu, watu 1178, lakini wako 2200 plus. Sasa ndio ugundue hapo ilikuwa kuna urafu haukuwa na umakini kidogo ambao ungetengeneza kuokoa watu wengi. Lakini ukiangalia ilikuwa full capacity, ni meli kubwa yenye uwezo. Sasa ukiangalia, tuzungumzie background yake kidogo hii meli ya Titanic. Titanic ni neno la Kigiriki, au ni miungu ya Kigiriki ndio maana yake. Unaona ilijengwa huko nchi Ireland pale pembezoni mwa nchi ya Uingereza. Niyo kampuni kubwa ambayo tunasema ni White Star Line ikajenga ile meli, lakini ilikuwa ni meli yao ya pili kwa ukubwa kujenga, kwa sababu jamaa kipindi hicho walikuwa wanashindana sana kujenga meli kule bara la Ulaya, na wao White Star ilikuwa ni moja ya kampuni kubwa sana inayotajwa ingeweza kujenga meli. Kwa hiyo wakajikuta wanafanya vitu kwa mwendo wa kushindana, yaani nani ataonekana yuko juu ya mwenzake kwenye kutengeneza meli. Kwa bodi ya wakurugenzi na mameneja na kila kitu wakaanza mchakato wa kuanza kuiwahi hii tenda ya kutengeneza hii meli. Unaona? Wakati huo mwenyekiti wa White Star Lines alikuwa ni bwana J Bruce Ismay. Unaona? Na mfanyabiashara JP Morgan. Lakini wao walikuwa jamaa alikuwa na hisa kidogo pale. Jamaa wakakubaliana na kampuni waingie waumize kichwa ni vipi wataweza kuwajibu jamaa wa Cunard Line. Au Cunard Line bwana walikuwa ni washindani wao sana kwenye kuunda meli za kifahari duniani. Jamaa tayari wanatamba kwenye bahari na meli Lusitania na Mauritania. Sasa watawajibu vipi na hizo meli zao mbili? Ndio jamaa anaumiza kichwa. Naona wakakaa kule Hamburg Ujerumani, lakini na baadhi ya Wamarekani wakaona bana, tuwajibu wa jamaa kutengeneza kitu kwa haraka sana, tuingie location tutengeneze kitu, naona ambayo itakuwa ni bora zaidi. Lakini pia hawa jamaa wakataka kutengeneza meli ya Titanic ije kuziba pengo la Teutonic, meli nyingine Teutonic ilitengenezwa mwaka 1889, lakini walikuwa na meli nyingine inaitwa Majestic walitengeneza mwaka 1890. Walikuwa pia na meli inaitwa Adriatic walitengeneza 1907, lakini kuna meli inaitwa Oceanic hii nayo walitengenezaga kipindi hicho, lakini sasa hapa wamekuja na wanataka kubuni nyingine, naona Teutonic. Sasa hapa jamaa wakaingia mzigoni. Wakapoa tenda tukasainishana pale, jamaa aitwa kuna watengeneza meli wawili waitwa ni kampuni moja inaitwa Harland and Wolff, jamaa wakasaini mkataba.
Naona na White Star. Na jamaa alikuwa wana mkataba na White Star kuunda hizi meli. Wakaingia mzigoni kutengeneza hizo meli haraka iwezekanavyo. Wakajifungia, wakaanza shughuli. Budget ilikuwa ni dola milioni ilikuwa ni pound milioni 370 kwa fedha sasa hivi. Nenda kaangalie fedha ambayo waligaiwa jamaa kwa calculate kwa Kiswahili ingekuwa ni shilingi ngapi? Mimi siko huko. Basi jamaa wakaingia wakadesign. Lord Pirrie ndio alikuwa mchora nini ile, mchora ramani wa meli. Lakini wakaanza ile kazi mara moja, wakajifungia, ikawa ni shughuli kweli kweli. Watu wanafanya kazi usiku na mchana. Unaona, fanya kazi sana. Sasa ukiangalia wakati unaendelea na hii shughuli, meli ikadisainiwa, wakapeleka vipimo pale, urefu na kila kitu. Sasa tunakuja kuangalia vitu gani muhimu vilikuwa kwenye meli ambavyo vilitakia vikamilishe meli hiyo. Lakini meli hiyo jamaa wakaendelea kuitengeneza kwenye bandari ya Belfast Harbour pale karibu na Uingereza pale pale kama nilivyokuambia, wakatengeneza pale, naona wakawa wamejifungia kufanya shughuli, wakatengeneza kwa umakini mkubwa. Lakini kuna mtu Sir Williams alikuwa ni mtu muhimu sana kampuni yake ya Arrow and Company. Basi jamaa wakaingia kazini wakatengeneza hiyo meli kwa umakini mkubwa, wakiwa na umakini mkubwa na design vizuri kabisa, kitu kikaenda ikaonekana na muonekano mkubwa sana wakati wakiwa location wakiitengeneza hiyo meli. Unaona, wakati wanaendelea shughuli hiyo meli, moja matukio mengi sana yalitokea wakati wa kutengeneza meli. Unaona? Sasa watu wengi zaidi ya inasemekana watu sio chini ya 15,000 walikuwa site, yani vibarua, wafanyakazi na kila kitu walikuwa wako site. Lakini ukiangalia wanasema kingine ambacho kilionekana cha hovyo sana kwenye kutengeneza hii meli ni kwa watu walikuwa hawana vitendea kazi, yani zile zinaitwa safety. Yani kuna kitu kinaitwa safety, alikuwa hawana ile hard hats, yani kofia ngumu, hand guard za mikono walikuwa hawana, mashine ambazo ilikuwa ni yani zile hand guard ni vile ambavyo kama mashine itafeli isikukate, walikuwa hawana vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa local sana, sijui walibana pesa au vipi, lakini ilionekana kabisa hawakuwa serious sana na hivyo vitu vya kutunza wasiumie. Watu zaidi ya 246 waliumia vibaya wakati wa kutengeneza ile meli. Unaona, wengine ilikuwa ni maumivu kama 28 wale ndio walikuwa ni serious injury, kama vile kuvunjika, kukatika mikono na miguu, kuangukiwa na vipande vizito vya vyuma. Lakini mpaka meli yakamilika, watu sita walikuwa tayari washapoteza maisha kwenye shughuli hiyo hapo. Unaona, watu wengi walikufa hata kule yadi kule walikuwa wanakufa sana. Lakini kabla ya kuzindua ilionekana tayari imeshaleta madhara makubwa kwa watu ambao walikuwa wakifanya kazi vibarua pale. Ikazinduliwa tarehe ilikuwa saa 6 dakika 15, ikawa tayari imekabidhiwa bana, meli imekamilika. Mwezi Mei tarehe 31 1911 ikawa tayari iko tayari kwa kukaguliwa. Jamaa wakaenda pale kuicheki meli yao. Sasa ni kuiingiza baharini ianze kazi. Mtu akaitwa Mto Lagan. Huo Mto Lagan ndio ulikuwa unatakiwa meli iingilie pale afu itokee baharini. Sasa jamaa wakachukua tani milioni 22 za sabuni na mafuta ili wapakae kwa chini iserereke baharini. Basi jamaa akawalainisha kweli kwa matani na matani ya sabuni, mzigo ukaingia baharini kwa kishindo. Watu wakashangilia. Ukawa uzinduzi huo, meli hiyo hapo, hakuna anayeamini. Hakuna anayeamini kwamba mzigo uko tayari. Mzigo uko tayari unaingia. Watu wanafurahia kweli kweli. Hiyo hapo meli inaonekana sasa inaelea, inavutwa kuelekea baharini. Watu wengi walishangilia kuona ni ushindi mkubwa sana, Titanic imekuja. Lakini bwana, sijui kama Mungu akupenda hii meli itokee au ni mashetani au kuna roho gani ilizuia hii meli isiendelee na kazi. Unajua nini? Hali ya hewa ilikuwa mbaya sana. Siku meli inaingia tu, bahari ilichafuka sana. Ilimenuna mno mno, ni kama haikutaka hii meli iingie pale. Wakasema leo meli haitazinduliwa na haitafanya chochote sababu hali ya hewa haikuwa nzuri. Unaona? Kwa jamaa wakafika pale, kesho yake akasema hali ya hewa imetulia, wanaweza kwenda kuifanyia kazi. Ikaanza kuajiri mara moja wafanyakazi, ikiwemo wale jamaa wa kuchochea moto, wale wazee wa grisi, firemen, kwenda kufanya kazi kwenye meli. Dili zikawa zimetoka, nafasi za kazi zimetangazwa pale, watu wanapata michongo kama una refa uingii. Kwa jamaa akaingia mzigoni pale, wakaanza sasa shughuli hizo hapo. Meli ikatestiwa bwana kwenye wanasema ilikuwa na uwezo wa kushika breki, ukifunga breki zake kwa nguvu ilikuwa inaweza kusimama kwa dakika 3 Ambazo zinatosha sana kwa meli kusimama. Kwa breki zilikuwa ni kali kali kabisa. Ikafanyia vipimo vyote, ikaonekana ngoma ni nzuri, haina changamoto yoyote ile. Sasa uimara huu sidhani kama itasumbua. Basi jamaa wakalipeleka kwenye maji, likaenda, wakakata tiketi. Unaona, watu wakaingia kwa wingi, wakaingia ile inaitwa high class watu wakakaa, class ya kawaida watu wakakaa, class ya chini watu wakakaa. Titanic hiyo inaanza kuingia baharini, ikaanza safari yake kuelekea huko New York, unaona Marekani, unaona eh? Lakini ukiangalia katika ile meli bana, kilichotokea huko bana tunafahamu. Tunafahamu nikitokea, ikaenda kufaana na barafu katikati ya vilindi vya bahari ya Southampton, ikazama huko, ikapoteza maisha ya watu wengi sana. Kasheshi kaka waliotengeneza, aibu watamficha nani? Nani watamwelekeza kwamba meli imezama? Ile Titanic tulikuwa tunaiamini, tunasema hii ni kasheshe, kiboko ya meli zote ni hii. Tutawaambia nini watu? Sasa kazi inakuja. Kazi inakuja hii hapa. Meli imezama. Tutatangazieje watu? Wakatangaza meli mpate itilafu kidogo, lakini imevutwa kuelekea nchi kavu. Kwa ajili ya kuwapumzisha watu wapate msaada mwingine. Magazeti watu wanafichwa hapo. Watu wakimbilia bandarini pale bana. Vipi? Nini kimetokea huko? Ba meli mpata itilafu kidogo, hapakuwa na ukweli. Watu wengine wakatangaza tofauti. Wabidi waandishi wa habari wasogee maeneo ya tukio bana, nini kimetokea? Tuambieni. Inaonekana watu wanakuja kidogo kidogo, yani wale wa survivors waliookolewa kwenye meli wanakuja kidogo kidogo, sio chini ya watu 300 400, lakini wengine wako wapi? Ukweli ni kwamba meli imezama. Unaona? Imezama. Lakini sasa hii itakuwa furaha kwa wapinzani wao. Lakini je, ni furaha kivipi? Inaonekana kwamba kasheshe. Taarifa ya mwisho ikaonekana, jamani, Titanic na mbwembwe zake zote imefeli kufika New York, haijafika. Meli kubwa na ya ajabu haijafika New York, imezama na watu wengi sana. Watu 1500 au 700 hawajulikani walipo, lakini waliokuwa ni wachache. Wakachukuliwa kwa siri sana pale bandarini, wakaingizwa kwenye magari nini, ili kuenda kuwafikisha majumbani mwao, wasiongee na waandishi wa habari chochote kwamba nini kilitokea. Wakawa wameenda pale kuwakimbiza wengine huku wengine huku bana, ikawa bonge la kesi bwana, watu walipwe. London Marine Insurance ikasimamia show ya kisheria, watu walipwe fedha nyingi sana, na wako pale jamani. White Star inakwenda kufilisika hapa, moto uliwaka, utasema uchawi upo, lakini ndio hivyo bwana, ndicho kilichotokea kwenye Titanic bwana. Majina yangu ni Silas Faustin NDITI. Hayo ndio maajabu ya Titanic. Tukutane tena wakati mwingine. Chao.